Hadil Osman kutoka Sudan kwa miaka mingi ameng'ang'ana kuacha vyakula vya sukari na mafuta mengi ili aweze kubadilisha mtindo wa maisha. Katika miaka ya karibuni, Bi Hadil alipata suluhu ya kuachana na ari ya vitamutamu na kuanza nidhamu ya lishe bora.
I don't eat for
Huwa nafunga kwa masaa 18, nanywa maji peke yake. Nimefuata mtindo huo wa kufunga kwa mwaka mmoja sasa. Mara ya kwanza huwa vigumu kweli kweli, mwili huishiwa nguvu, unakuwa mchovu kwa sababu umezoea kula na ghafla sasa unaacha.
Food and everything.
Kujizuia kula kwa minajili ya kupunguza uzani au intermittent fasting ni mtindo ambao umeanza kushika kasi miongoni mwa wengi wanaoamini faida zake. Mmoja anaweza kufunga kwa masaa 16 kila siku au saa 24 siku mbili kwa juma. Lakini nini kilichomchochea Hadil kukumbatia kufunga?
I gained a lot of weight.
Kwa mwaka mmoja hivi niliongeza sana uzito. Nilikuwa nasafiri kweli kweli na sikutilia maanani lishe yangu. Matokeo yake, mtindo huu ukaathiri afya na maisha yangu. Nilijipata na uzani wa kilo 80. Nilitafakari jinsi gani ya kubadilisha mtindo wangu na hasa kufuata utaratibu wa kudumu. Nilianza kufunga na polepole nikaanza kupunguza uzani. Nilipungua kwa kilo 10 na ningali naendelea kupunguza zaidi. Ningetaka kuwa na uzani wa kilo 65 hadi 68 kwa sababu huu ndio uzani ambao ni salama kwa afya na maisha yangu. Mwili wangu sasa umezoea. Zamani nilikuwa nahisi njaa, kama mchana nisingeweza kujizuia. Nilikuwa naamka naanza kula chochote.
Instead of waking up straight and just wanting to eat something. So in order to not break your fast,
Wakati unafunga unaweza kunywa maji, kahawa au chai, lakini usiweke sukari ama maziwa. Kwa mfano, mimi binafsi huwa nanywa maji kati ya lita 4 hadi 5 wakati nimefunga. Ukinywa maji hautahisi makali ya kufunga. Wakati mwingine hunywa chai, lakini sipendelei kahawa sana.
Kind of like replenish your body and hydrate it. And I would have tea sometime as well, but I'm definitely not a coffee person.
Kabla ya kuanza kufunga, Hadil alijaribu sana kupunguza uzani wake. Hata hivyo, juhudi zake ziligonga mwamba.
Nilijaribu sana kuwa mwangalifu na lishe yangu. Sili hiki, sili kile, ni mtindo ambao wengi wanaofuata mara kwa mara. Hata hivyo, mbinu hii haikunisaidia sana, manake niliendelea kuongeza uzani. Nilijinyima vyakula vya ngano, lakini nikaona pia hii hainisaidii. Nikajaribu kuachana na vyakula vya sukari, hata hii nayo haikunisaidia. Hapo nikaamua kuangazia mtindo ambao unaweza kudumu na pia nitaona manufaa yake. Mbinu hii ya kufunga sio ngumu, ni kuamua tu.
For me, I needed something more natural that I don't have to focus on so much. So I like to stay
Huwa makini sana na lishe yangu. Kwa mfano, mara nyingi hula mboga mboga na matunda. Sipendi nyama sana, hivyo nafuata lishe bora. Kwa mfano, napendelea maziwa lala, siyo nyama. Vyakula vyangu sasa vimesaidia kuimarisha afya yangu. Sisemi mtu asile vizuri. Lakini muhimu ni kuzingatia vyakula vilivyo na madini stahili.
Yeah, it's just mostly whole food.
Anasema kufunga kumemletea faida za kiafya si haba.
One of the main benefits is that it makes you have a healthier relationship with food, which I think is very important.
Faida kubwa wakati mtu anafunga ni kuwepo na nidhamu ya lishe bora. Hii inakusaidia sana kuimarisha afya yako binafsi. Hata mwili nao unaanza kupata nguvu mpya. Zamani nilikuwa nala chakula kingi na punde tu nikila nilikuwa nashikwa na usingizi. Sasa nimekuwa na bidii zaidi, nafanya mazoezi. Ni mtindo ambao nauenzi kweli kweli. Mwili wangu sio hafifu tena, maana umezoea kuishi bila chakula kila wakati.
I'm letting it do its thing. I'm not really forcing all these unnecessary foods into it.
Ukidhani kwamba kufunga ni mtindo unaowavutia kina dada, la. Eric Njehia ni miongoni mwa wanaume ambao pia wanasema kufunga kumemsaidia kuimarisha afya yake. Anasema amefunga kwa saa 156, yaani kwa juma moja, hali kwa siku 6, ila maji na chai ya rangi bila sukari.
Niko katika wiki ya nne. Wiki ya nne inakuwa na 156 hours za fasting ya kutokula. Kama leo asubuhi vile nimebreak, nilibreak na hiyo plain yogurt, nikakaa kama 30 minutes, alafu kwa sahani nikakula mayai, nikakula avocado, alafu na nikakula na greens. Mimi kwangu nilikuwa ninataka kupoteza kilo.
Wakati ilifika 95 nikaona kwamba huu sio mwili wangu, sababu kuna mambo ambayo nilikuwa nataka kuyafanya lakini natatizika. Nikipanda stairs nasikia ni kama ninachoka, nguo hazinitoshi, nikikula chakula nasikia uchovu. Sasa nikakaa nikajiuliza ni mbinu gani ambayo nitatumia naweza kupoteza kilo nirudi katika ile weight ambayo nilikuwa hapo awali. Nimeweza kuattain goal yangu, sababu mimi nilikuwa nataka ku lose about 18, sasa nime lose 17.
Sawa na Hadil Osman, Eric pia alijaribu mbinu kadhaa za kupunguza uzani bila mafanikio.
So last year around November nikiambia marafiki zangu kwamba nataka kupoteza kilo, wakaniambia wewe huwezi ku lose kilo. Na kweli kabisa sikuwa na mbinu haswa, akili yangu ilikuwa inajua mimi nafaa niende gym. Tukabet na wakanipatia muda kutoka November mpaka 1st of April. So nikawa naamka asubuhi ninakimbia, nina watch ile ambao nakula, lakini sikuweza kufaulu. So come 1st of April I lost the bet and I had to pay it. Lakini nilikaa hiyo 1st of April nikajipatia muda wa kufanya research. Kila siku nikitoka nikifunga kazini naenda nafanya research, nikakuja nikajua na ikaweza kufaulu. So sababu kabisa wanaona kabisa nime lose weight, naweza taka wanirudishie pesa yangu.
Mwanamume huyu anawashauri wanaume wenzake kuweka maanani uzani wao na kwamba wasiwe na dhana kuwa uzani ni changamoto ya wanawake pekee.
Wanaume wote mimi ningependa ku encourage kwamba usikae unyamaze uangalie hii ni kama shida ya wanawake. Hapana. Kama umeoa ama una girlfriend, mueleze bibi yako nini unajaribu kufanya ama mwenzako nini unajaribu kufanya, aweze kuielewa, atapata support kama vile mimi ambao nilifanya. Nilikaa na mke wangu nikamwambia ni nini nataka kufanya, hii ndio nimefanya, ndio chakula ambacho ninafaa nile, aweze kuelewa.
Wataalam wa lishe bora wanasema japo mtindo huu wa kufunga una faida zake, hasa kwa mtu aliye na nia ya kupunguza uzani, pia kuna kundi la watu ambao hawafai kabisa kufunga kwa sababu za kiafya. Faith Kariuki ni afisa wa lishe bora katika hospitali moja jijini Nairobi.
Intermittent fasting kuna watu ambao hawafai kutumia, kwa mfano watoto wadogo ya? Kwa sababu mahitaji yao ya nguvu ya chakula iko juu sana. Wazee pia hawafai kufanya intermittent fasting. Watu wenye wanatarajia watoto ama wajawazito, watu ambao wananyonyesha, watu ambao wako na kisukari ama diabetes type zote, type 1 na type 2, especially wale wanatumia dawa za kufanya sukari iende chini. Wakikosa kukula chakula, sukari yao inaweza teremka zaidi, waingie kwa condition tunaita hypoglycemia, na hypoglycemia ni kitu hata inaweza ua.
Bila shaka kufunga kwa muda kuna madhara kwa afya ya mtu.
Utafiti umeonyesha ya kwamba intermittent fasting ikifanyika kwa siku kidogo haina madhara mengi na haina yale madhara ambayo inaweza leta maugonjwa kwa mwili, lakini wakati umefanywa kwa muda mrefu sana unaweza anza kuleta madhara ambayo inaweza fanya afya ya mtu idhoofike. Kwa mfano yale madhara ya muda mfupi ama ile tunaita short term effect ni ile unajipata unasikia uko umechoka, uko na uchovu wa mwili kwa sababu haukuli chakula cha kutosha. Kitu ya pili ni ile unasikia umekasirika ama uko agitated, ya? Kwa sababu hii ni kitu inajulikana. Ukikosa kukula chakula kwa muda mrefu ina affect mood zako. Kitu kingine ambacho kinaweza fanyika wakati unafunga kwa muda ni kisunzi. Unasikia ni kama unataka kuanguka kwa sababu hauna nguvu ya kutosha. Kitu kingine ambayo inapatikana sana wakati wa intermittent fasting ni kichwa kuuma. Sana sana kinauma kwa sababu maybe mtu hakunywi maji ya kutosha.
Sio wote walio na uzani kupita kiasi wanaweza kuamua kufunga, na wataalam wanashauri kuna mbinu tofauti.
Kitu kimoja ambacho watu wanasahau ni ya kwamba hakuna diet ama hakuna muundo wowote wa chakula ama wa lishe ambao unafaa kila mtu. Ya, ni vizuri kujielewa kwanza. Ujielewe mwili wako ukoaje, ni nini mwili wako unaweza stahimili na ni nini hauwezi stahimili, ni nini inaweza kuletea madhara na ni nini haiwezi. Kwa sababu kile kitu kinafanya kazi kwa mtu mmoja haimaanishi ya kwamba we ukifanya pia kitafanya kazi. Utafiti bado unaendelea. So hatuwezi sema ati intermittent fasting ni mbaya na hatuwezi sema ati ni mzuri kwa kila mtu.
So kuna wale watu bado wataamua kufanya intermittent fasting na ni sawa tu, lakini kwa hao watu ningewahimiza usifanye peke yako, kuwa na mwongozo kutoka mtaalamu wa lishe ama nutritionist ama daktari wao, ili kuhakikisha ya kwamba wakati wanafanya ama wanajifunga, hakuna madhara ambayo inakuja kwa mwili.
Endapo unaamua kufunga au kufanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza uzani, muhimu zaidi ni kuelewa hali ya mwili wako na kuzingatia mtindo ambao ni salama ili kufaidi afya na maisha yako.